Barabara ya Mpanda Tabora imefungwa baada ya daraja la Koga lililopo wilaya ya Mlele kujaa maji kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha na kulazimu watumiaji wa barabara hiyo kuzungukia Uvinza mkoani Kigoma, ambapo ni ongezeko la kilomita 155 kutoka Mpanda hadi Tabora. Kutoka Katavi, Zilipa Joseph anayo taarifa zaidi.
Akitoa tangazo la kufungwa kwa barabara hiyo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Katavi, mkuu wa wilaya ya Mpanda Lilian Matinga ametoa tahadhari kwa madereva kufuata maagizo.
Watoe wasiwasi, tutatumia njia ndefu ya kupita Uvinza tukiwa tunaenda Tabora, lakini pia tutatumia treni, na bahati nzuri sasa hivi katika mkoa wetu wa Katavi.
Wakandarasi wanaojenga barabara hiyo kwa kiwango cha lami wamesema wameshindwa kuendelea na ujenzi wa daraja jipya kutokana na maji kujaa.
Jana ilikuwa zaidi ya hapa, kwa hiyo leo kuna unafuu kidogo. Kwa wale ambao hawafahamu, ujazo wa mto huu hauanzii katika mvua zinazonyesha sehemu hii ya mkoa wa Katavi au na Rukwa. Ni maji yanayotoka sehemu mbalimbali ikiwemo mpaka mkoa ya Singida.
Wakisisitiza kutotumika kwa barabara hiyo mpaka itakapofunguliwa rasmi, mkuu wa wilaya ya Mlele na meneja wa wakala wa barabara mkoa wa Katavi walikuwa na haya ya kusema.
Na kimsingi sasa hakuna mtu kupita, tamko limeshatolewa na tuwaombe sasa mkandarasi msimamie hilo.
Kwamba kuna watu wako Mpanda kule wanaanza zoezi la kusimika. Tutasimikwa pale Mpanda Airport, lakini pia tutakuja kusimika hapa Inyonga, kuonyesha kwamba sasa barabara imefungwa.
Baadhi ya watumiaji wa barabara hiyo wakiwemo madereva wa malori wameonyesha masikitiko yao baada ya barabara hiyo kufungwa.
Kwa magari ya mizigo kama yaliyoko pale itakuwa ni shida, kwa sababu mengi yamebeba mizigo ya vyakula, mahindi, inakuwa ni shida kwa kweli.
Hili ni daraja la Koga lililopo katika barabara ya Mpanda Tabora, ambapo leo hii barabara hii imefungwa rasmi kutokana na hali ya maji kujaa katika daraja kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Naitwa Zilpa Joseph, ITV, Katavi.